Sawa sawa.
Kama kiongozi amekuja huna majibu, baki huko ofisini na ukamwambie mkurugenzi wako marufuku kuleta mtu ambaye hana majibu.
Sawa. Ndio.
Mimi nimetoka Dodoma mpaka hapa, unakuja kwanza tena kunipa stori za ngoja kwanza nikaulize. Sio umekuja kufanya nini?
Hizi ni ripoti za millardayo.com na Ayo TV kutoka Lushoto mkoani Tanga, ambapo naibu waziri wa maji Mhandisi Maryprisca Mahundi amewataka wakandarasi wa miradi ya maji kuhakikisha wanafika maeneo wanapojenga miradi yao pindi viongozi wa serikali wanapofika kukagua miradi hiyo na si kuwaagiza wakilishi wasiofahamu mradi, jambo ambalo limekuwa ni kero kwa viongozi wengi. Naibu waziri amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa maji wa Magamba uliopo wilayani Lushoto mkoani Tanga.
Siku nyingine kama una majibu usije.
Hiyo hiyo hiyo.
Kama kiongozi amekuja huna majibu, baki huko ofisini na ukamwambie mkurugenzi wako marufuku kuleta mtu ambaye hana majibu.
Sawa sawa. Sawa. Ndio.
Mimi nimetoka Dodoma mpaka hapa, unakuja kwanza tena kunipa stori za ngoja kwanza nikaulize. Sio umekuja kufanya nini?
Na confirm tu, sio kwamba nataka na confirm, lakini
Huko kuconfirm ulitakiwa wewe, kwani mimi umekuja kwa ghafla? Si taarifa zangu mimi umekuwa nazo? Mimi nahitaji kujua vitu ambavyo viko real, sio assumption.
sawa sawa. Sawa mkuu.
Eh. So unakuja hapa unakuja kuongea ongea maneno ambayo nafikiri kweli.
Sawa, hamna shida. Basi hamna shida, hiyo nitakupatia jibu.
Kamwambie mkurugenzi wako hatutaongeza muda tena.
Sawa. Sawa.
Hiyo miezi 6 mlioongezewa, tunataka kuona maji mnayatoa hapa yafike kwenye tenki. Sisi tunataka yale mabomba mliolaza kule mjini yawe na tija. Watu wanasubiri maji, watu hawataki bla bla. Kandarasi kama hawa PNR, sisi kama Wizara ya Maji tutawaskrini wakandarasi wasumbufu wote, na wakandarasi hakikisheni mnafika site tunapokuja kukagua miradi, sio unatuletea mwakilishi asiye na majibu. Na hii tabia imekuwa ni mara kadhaa, wakandarasi wanabaki huko Dar es Salaam, site amewahi kufika tu mara moja. Hakikisha mkandarasi unavyotumia nguvu kupambana kwenye tenda kupata kazi, ukishaipata kazi njoo ufuatilie kazi yako inaendaje. Sio mnawatuma wawakilishi, wakilishi hawana majibu, wakilishi hajui hata mabomba yamefikia hatua gani, hajui wamepress order lini. Hii tabia nasema tena, wakandarasi acheni. Kama mnataka kazi Wizara ya Maji, hakikisheni mnafuatilia kazi mlizozipata na mnazifanya ndani ya wakati. Itafika wakati hatutawapa kazi kwa sababu sisi tunahitaji mkandarasi ambaye atakuwa amejicommit, amejiandaa kufanya kazi, amalize kazi ndani ya wakati. Tunachokihitaji ni maji bombani kwa wakati, sio wananchi mmewapelekea mabomba alafu kuja kutoa maji kwenye chanzo kuyapeleka kwenye tenki, inakuwa tena ni stori nyingine. Kwa hiyo hii iwe ni onyo la kwanza na la mwisho. Wakandarasi, fikeni site nyinyi wenyewe, hasa tunapokuja sisi viongozi kutembelea miradi kama huu wa hapa Kibohero, maeneo ya Magamba, Lushoto.
Aidha, mbunge wa jimbo la Lushoto Shabani Shekilindi pamoja na mkuu wa wilaya hiyo Kalisti Lazaro wakaeleza namna ambavyo hawaridhishwi na mwenendo wa utendaji kazi wa mkandarasi huyo.
Kwa kweli haingii akilini. Huyu ni mtu ambaye anaelekea kabisa kwamba ameshindwa. Kwa hiyo ni vizuri tu akaongea na mkurugenzi wake kwamba kama hawana fedha ya kufanyia kazi basi waachie mapema ili wananchi wangu waweze kupata maji safi na salama na yenye kutosheleza mapema kuliko anavyojibu hata anavyokujibu hapa mkuu. Haya ni maneno ya kukatisha tamaa, sio maneno ambayo yani hatuna uhakika wa kupata maji hivi karibuni.
Alitaka exemption kwenye the whole BOQ. Yaani ile BOQ nzima ya mradi alitaka ile VAT exemption itokee kule. Sasa TRA wanasema VAT exemption itokane na invoice ya material ambao unatoa order, sio kwenye whole project. Unakumbuka ile ubishi tukumemleta hapa, tumekaa na wanasheria, kaja na wanasheria kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kampuni ambayo ni wabishi kweli, na kwenye hela, kwenye madai wana barua nyingi sana. Kwenye kudai wana barua nyingi mpaka mimi wananinakilisha. Lakini kwenye baada ya kupokea hela sasa hivi barua hamna na wao hawaji site. Sasa kama hela amepata, kwa nini waache kwenye nani? Kwa hiyo mimi nitasimamia maelekezo yako mheshimiwa. Kwa hiyo nawajua hawa na tabia zao nazijua. Wakati wanadai hela barua ziko nyingi. Hata kwa manager wa mkoa ziko nyingi tu. Lakini wakishapata hela kimya.
Hata hivyo, mradi wa maji wa Magambo unaotekelezwa kwa gharama shilingi bilioni 1.8, hadi sasa mkandarasi ameshalipwa takriban milioni 647, ambapo hadi sasa mradi huo umekamilika kwa asilimia 70 na unatekelezwa na kampuni ya PNG Service Limited. Mimi